Hola hola Tanzania popote pale ulipo, anaitwa Kaylin Jacqueline Ntuyabaliwe ambaye yeye alikuwa Miss Tanzania 2003 akiwa na Nura Baba Style akiwa anakuambia utapata. Kwa sasa hivi Kaylin ni mama wawili eh? Unaishi kwenye chumba kimoja, ukipigiwa simu unasema ulikuwa mbali na simu. Makuzi yao. Sasa je, ukihamia gorofani ukipigiwa simu utasemaje? Utasema ulikuwa umesafiri. Ukiuza utumbo babu, usiogope inzi. Karibu sana katika News Zigzag. Mimi ni Nice Sauti na Nasi. Ukipenda nachokifanya unaweza ukaishi na hiyo kodi hapo, au sio bana? Si tunaanza sasa hivi mpaka time ile pale. Cha msingi tunakusogezea burudani katika kifaa chako, iwe ni laptop, kompyuta mpakato, iwe ni tablet, au hata kama ni kompyuta yenyewe ile desktop au simu, si twafika popote huko. Cha msingi ni azime muda sikio pamoja na jicho ili kuweze kwenda kubrush brush ubongo wako Jumapili tulivu kabisa, Machi 13, 2022. Basi karibu jonge jonge Instagram, natumia official Somi the Great. In case ukiona nakupa mazigzag, wewe andika tu Nice Sauti na Nasi, utakuwa umenipata vyeri kabisa. Aha. Sasa mji mzito sana ubana. Kipindi kile alikuwa anasema imekuwa GB, sio GB tena, sasa hivi ni TB. Mji umekuwa mzito kweli kweli. Wiki hii hapa bana, Diamond Platnumz Simba Chibu D Chibu Denga aliweza kuzindua EP yake. In short, kama ulikuwa ufahamu, EP ni extended playlist, yani short album fulani hivi alizindua ikiwa na nyimbo 10, akifanya pia collab na wasanii mbalimbali kwa hapa Bongo Land Tanzania 255, wasanii wawili wa kila shavu, akiwa ni Zuchu pamoja na Mbosso Khan. EP inafahamika kama FOA, First of All, na baadhi ya track zinazopatikana mule ndani ni pamoja na Fresh Sambare, Mtasubiri, kuna nyimbo ya Sana na Nawaza. Sasa hapa kwenye Nawaza ndio kimbembe kiliweza kuwajia waja wakaanza kusema yao. Kikubwa zaidi kinachochanganya watu ni pale kwenye mstari aliposema anawaza tu, Elizabeth pamoja na Rayvanny, video zao zikivuja itakuwaje? Watu wamepigwa na vitu vizito kichwani, watu wameshaenda kwenye Instagram page zao wamefuta kila kitu, wameshusha picha za engagement na nini, picha za kuadhimisha mwaka mmoja zote zimefutwa. Sawa. Aya, kamstari kenyewe akapa, tulia hivyo hivyo, tulia.
Na Zafani na Elizabeth, klipu za usikivuja, ndoa itaimarika eti au ndoa taivuja.
Huyo ni Diamond Platnumz ambaye alizindua kwa siku tatu mfululizo. Siku ya kwanza akizindua pale Slipway, watu wakisherehekea kweli kweli. Siku ya pili pale Pub Element Masaki, na siku ya tatu ambayo ilikuwa ni siku ya jana, watu wakalabata sana kwenye yacht nini, kujiachiachia kule baharini kwenye maboti matatu yale, watu walijiachia kibwena sana. Okay, sawa. Sasa Alikiba naye pia aliweza kushtua shtua watu katikati hapa kwenye ile siku ya tarehe 10, akasema kuna kitu kipya kitakuja huko, na kitu kipya chenyewe kilichokuwa kikija ni ngoma ya mdogo wake ama ndugu yake la kufahamika kama Sokomoko. Abdul Kiba huyo hapa akiimba na Maua Sama kwenye video kule na nini, watu wakaonyesha sijui makolo makolo. Video ikatumika, ilikuwa ni mechi ya ngao ya jamii kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, ikionyesha Fiston Kalala Mayele akiwafunga Simba katika mchezo wa ngao ya jamii uliopigwa hiyo mwaka jana. Sasa kinachoshangaza watu na nini kwamba makolo makolo makolo, je, makolo ni kina nani hao? Hiyo kae maisha hivyo mzee wangu. Sasa Harmonize Konde Boy mjeshi kutoka Mtwara Mtwarani the Guest City, yeye aliweza kuposti hapo katikati na yeye kukaa kinyonge bana, akasema nikifikisha comment 10,000 na achia Bakhresa. Kweli bana, Harmonize ile siku ya Machi 11 akaweza kubless watu na Bakhresa, kaimbaimba na yeye vijembe jembe vyake huko na nini, kalipua huku kalipua huku, sio mbaya basi, ni fresh. Tunaona game yetu inachangamka changamka yani. Alikiba pamoja na Diamond wao bado tupo nao hapa town. Harmonize leo anatarajiwa kuangusha bonge moja burudani huko Chinangali Park, Dodoma, Dodoma, mji mkuu wa serikali. Ya. Jumamosi ndio Machi 12, 2022, siku ya jana msanii kutoka bara Asia kuitwa Maher Zain na yeye pia aliweza kuangusha bonge moja la burudani kutoka ukumbi wa Diamond Jubilee ulioko pale Upanga, akiweza kuwa bless mashabiki zake kwa muda wa saa zisizopungua 3. Konga nyoyo sana Maher Zain, mashabiki kutoka Dar es Salaam Tanzania na East Africa kwa ujumla. Of course hii ndio show yake ya kwanza katika ukanda wa Afrika ya Mashariki.
Bana, naomba nimalize na katika quote of the day ile nakwambia bana, ukiachana na ule pata pesa tujue tabia yako. Sasa kuna hii nyingine inakwambia pata tatizo ndipo utakapoona kwamba hizo namba za simu ulizojaza kwenye simu yako ni kama decoration tu mzee. Mimi naomba nimalize kwa hiyo. My name is Nice Sauti na Nasi. Kaa kitaalamu, usizibe geti, watu wanahitaji kupita wewe.